Udororo kama alivyosema Sheikh Walidi hapa kwamba wewe ndio uliofiwa. Ni kweli umefiwa sote, lakini mimi nimefiwa zaidi, kwa sababu limetokea jambo bila kuwa tunategemea, ingawa ni mambo na jinsi alivyokuwa kijana Daudi na alivyokuwa mutawadhi, mahala ikawa asitumike, umwamrishi akawa haamrishiki, hajioni kwamba na yeye amebeba kitu kikubwa ambacho wako wachache katika Tanzania kitu hicho, kisha akawa na ile fakhfakha. Alikuwa hana vitu vya namna hiyo. Ni kijana kwa kweli, ukitaka kuangalia na tumsikitikie, tutafika mahala tutazika labda baada ya Isha, lakini turidhie tu yale ambayo yamemridhisha Mungu, maana haya ni radhi ya Mungu mwenyewe. Mungu kamridhia na amemkhitari katika kipindi hiki. Hafanyi Mwenyezi Mungu jambo ila ndani yake kuna hikma kubwa. Sisi tuliobakia nyuma yake tufanyeni kazi ya kuyaenzi aliyokuwa akiyafanya na kazi zake alizokuwa akizifanya na juhudi ambazo amezitoa akishirikiana na wenzake na wazee wake masharifu, Sheikh wa wilaya, wa mkoa, wazee wa Kigamboni na masheikh zake wote. Sisi tufanye kazi kubwa, ile juhudi tuisimamishe vizuri, kama alivyosema aliyekuwa akitoa wasifu wake hapa Sheikh wa wilaya Hadhrami. Mimi nilimuona kwa mara ya kwanza kwenye hadhara yangu kule Korogwe. Kila mwaka nina hadhara kubwa kwa miaka mingi sana. Nimeirithi hiyo hadhara, ilianzishwa na wazee toka 1933 mpaka ilipofika wakati wangu na mimi nikairithi, nikawa naisimamia mimi, ambayo ilikuwa inahudhuriwa na Al-Habib Said Ali ibn Ahmad Badawi Jamalul Lail, mpaka kipindi alipata ruksa Said Hussein kuingia nchini baada ya kuzuiliwa. Mzee Ruksa, rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumruhusu aingie. Al-Habib Said Al-Badawi alikuja naye akamwambia huyu atakuwa anapita. Sasa moja katika hadhara alikuja naye huyu kijana Abdallah Daud akiwa na wenzake wakina Maamun, wakina Ghalib, nadhani wapo hapa, ile grupu lote la Irshad Ghalib na wengine wengi, kina Abubakar Omar, wanapiga kasida moja tamu na sauti nzuri, wanapishana pishana. Nikampenda sana, akiwa na wenzake mabingwa wenzake wa kusoma. Na Al-Habib Said Hussein Badawi akanipa tarehe yake ya kusilimu kwake, na kwamba ana yeye kwa kipindi kile anamsomesha, na yeye akinijua toka udogo wake kipindi hicho mpaka juzi Mwenyezi Mungu alipomkitari. Lakini sijawahi kumuona na dosari hata siku moja, sijawahi kumuona na tatizo hata siku moja, na sijawahi kumuona akija kunishauri jambo lolote zaidi ya Qur'an. Na nyuma Alinifuata Al-Habib Said Hussein Badawi akasema tufanye mpango tujenge chuo Mahadul Quran, kisha tumpe huyo Abdallah Daud, simamia Sheikh, simamia. Nikamwambia Al-Habib tutasimamia na tutaanzisha hicho chuo. Ndio sababu ya kumwambia anza kusomesha kwanza hapa Darul Maarif, lakini mpango ni huo kwamba lazima tujenge chuo na wewe utakuwa mwalimu hapa, kile ulichokipata ukisomeshe kwenye chuo hiki, chuo cha Quran. Na ndio kwa hamu yangu kubwa. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe ana mambo yake. Waswahili wanasema wewe ukiwa na hili Mungu ana lile. Ndio mpango wake Mungu. Onesha utevu tu wa ulimwengu kwamba si kitu chochote, ni upuzi mtupu. Kila utakachokuwa unakipanga Mwenyezi Mungu anapanga jambo jingine. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kusema juu ya Abdallah Daud, lakini sio siku yake. Tutakuja kutengeneza siku maalum, siku ya kuelezea historia ya Abdullah Daud, ili watu wapate nafasi kubwa, kila mmoja kwa nafasi yake. Hata Skabas kubwa hapa hakuzungumza vizuri ninavyojua mimi, amegwavya gwavya tu hapa kwa sababu ana irtiash katika mwili wake kutokana na hali hii iliyojitokeza ya kijana wetu Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullah. Ameudharau ulimwengu na akafundisha watu waelewe hali ya ulimwengu. Akasema wama hiya illa jifatun mustahila alaiha kilabun hamuhunna ijtidhabuha. Ulimwengu si chochote. Ad-dunya in baqiyat lak lam tabqa lak, huo ndio ulimwengu. Kwa hiyo umemkosa kijana mahiri, mwenye juhudi, msomeshaji mwenye juhudi ya kusomesha. Kule kusomesha ni kipaji, ndio maana mashehe ni wengi, alafu wanaosomesha ni wachache. Wanaosomesha ni wachache. Inaweza kuwa Dar es Salaam wanaosomesha watu labda kama 25 katika mashehe laki, labda kama 25 tu hivi. Kuna Shekhe Walidi, Shekhe Kidago, Chizenga, watu wachache tu, watu wachache wenye kufanya kazi ya kusomesha. Lakini yeye alilelewa na watu ambao kazi yao ni kusomesha, ni kulea watu, kama Al-Habib Umar bin Hafidh, Al-Habib Said Hussein, Said Qullatain. Wao wenyewe ni walezi tayari, afu wao wenyewe ni walimu. Kwa hiyo amechukua zile tabia, amekuja nazo na ndizo alizokuwa akizifanyia kazi. Naona ndugu yangu kutoka Manchester ni ishara ya ukarimu wa Sheikh Abdallah Daud, mpaka mtu kutoka mbali amekuja kwa ajili ya mazishi. Hii ni alama ya kwamba sio mtu wa kawaida. Lakini kama mlivyosikia kutoka kwa Sheikh Hadrami, nimeletewa taazia, kila mmoja ameletea ile risala tu taazia wal muwasa kutoka katika nchi 35. Nchi 35. Hii simu yangu imejaa nchi 35. Zinamzungumza Sheikh Abdallah Daud, na nyingine ni ile iliyotoka katika ofisi ya mfalme, barua yake, yani barua yake nayo. Hatuna nafasi, ilikuwa nimwambie Musa isome au Chizenga, lakini sasa muda hautoshi sana. Ilikuwa ni fahari yetu kusema kweli. Abdallah Daud ilikuwa ni fahari yetu. Nchi 35 zimjue Abdallah Daud ambaye sisi tumempeleka kule kwa nafasi ya ujaji. Mimi nimempeleka kwa nafasi ya ujaji, kisha zikawa zinamtambua nchi 35 kupata habari kwa nchi ile kifo cha Sheikh Abdallah Daud, zote hazikusita ila zimeleta barua ya pole, salamu za pole. Hii ni fahari sana katika Tanzania. Ameinyanyua Tanzania, ameinyanyua Tanzania.
Wakati tunampeleka mimi na Sheikh Musa, ilikuwa tunaona jambo la kawaida tu kwamba tunampeleka mtu wetu na lazima mtoto wetu aende na nini. Na ilipotokea kule kashinda mambo kuna mazuri, sisi tukajifaharisha. Siku moja katika mkutano mkuu kule Fas, Morocco, tulipata habari zake jinsi alivyokuwa mahiri katika ile meza, ile benchi la majaji. Mimi nikajifaharisha kwamba mtoto wetu huyo. Nikaanza kujifaharisha na nini, nikafutuka kwa sababu Sheikh Abdallah Daud. Sasa mnataka nini tena? Mwenyezi Mungu atujalie na ajalie wajukuu zetu hawa wanawe wasome na tuwasimamie waweze kurithi mirathi ya baba yao. Na kuhusu chuo kile ambacho kimeelezwa na Al-Habib hapa, sisi sote tukisimamie, na mimi nimekubali kuwa mlezi kwa sababu mimi ni mlezi wake yule muda mrefu, lakini nimekubali kusaidia mahali popote unapopaona wewe pagumu, wewe niletee mimi, tutapashughulikia na Mwenyezi Mungu ataleta baraka yake, ili tumwenzi. Tukitaka tumwenzi Sheikh Abdallah Daudi ni kutengeneza hicho chuo, kutengeneza hicho chuo ifanye kazi kama alivyokusudia mwenyewe na alivyopanga mwenyewe. Na mimi sina shaka watu wote tutakuwa tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunafanya vitu kama hivi. Hivi ndio vitu vya kufanya. Safari hii ilipokuwa anatakiwa Sheikh Abdallah Daudi kwenye kazi ya ujaji kule Morocco katika mashindano ya Qur'ani ya nchi nyingi, akawa ndio ameanza na maradhi. Kwa Sharifu Bal Hassan analetea kila siku ofisini habari, tunaombea hiki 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 hiki, tunaendelea na kumuuguza. Tukaona ile nafasi isichukuliwe, sijakajitokea jitu jingine huko Conakry huko au wapi, nikaenda nikachukua ile nafasi. Tukakubaliana na Sheikh Musa, tukamchukua Abdul Mannan. Simama Abdul Mannan, yule kafiwa sana yule, kwa sababu ndio rafiki yake mkubwa. Baba tukampeleka yule ende akachukue nafasi yake. Mimi katika vijana nao wajua wamesoma vizuri mambo yale, Sheikh Abdallah Daud na yule Abdul Mannan, na ni vijana niko nao karibu sana, maana mimi nawapenda watu wa namna hiyo. Kwa hiyo sisi hatuna cha kusema, lakini tunasema tunakuwa na mapengo. Natamani nizungumze na Al-Habib Said Omar bin Hafidh ili tumpatie watoto hata kama 5, 6, 7, 10 hivi waende tena kule wakachukua yale mambo, na huku chuo chetu kiendelee. Lakini Sheikh Abdul Mannan tuwape kazi kuweza kuhuisha haya mambo yasije yakawa yakaja yakapotea. Na hii kitu muhimu sana. Nazungumza na Al-Habib. Mimi nimefiwa, lakini hawezi kuwa mwenye kufiwa akawa mzungumzaji, hawezi kuzungumza. Hata wewe mwenyewe utaniona leo sikukaa vizuri katika kuzungumza. Nimekaa ovyo ovyo tu, sababu saa zote anapita kwenye kichwa. Saa zote anapita kwenye kichwa. Hii ni maumbile ya kibinadamu. Wala sio mtu si mcha Mungu yule, mbona anawazawaza sana. Ususuavu wako wa moyo ndio ufanye kuwa hii. Ukifiwa msiba ni msiba. Msiba ni msiba. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatupa neema ya neno inna lillahi, hajapewa haujapewa umma wowote min ladun Adam ila rasulillahi Muhammadin, peke yake ummatu Muhammad ndio waliopewa zawadi ya neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakipatwa na jambo lolote liwe kubwa liwe dogo, wao waseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo sisi hatuna la kusema isipokuwa kumrejezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amghufirie na ajalie kaburi yake kuwa ni bustani katika jumla ya bustani za peponi. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma naqqihi min khatayah kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al-janna wa a'idhhu min adhabi al-qabr wa fitnatihi wa min adhabi an-nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
BAKWATA yote iko hapa. Yuko Sheikh Musa hapa, mjumbe wa Baraza la Ulama, simama. Je, mkalaumu kule ofisini. Sheikh Chizenga, simama na wewe wakuone. Na huyu ndio watuma asubuhi washirikiane na kina Rashid hawa na Sheikh Rashid Hadhrami kwa ajili ya kwenda kupokea mwili kule. Ilikuwa ni mpango maalum tumeupanga, waende wakampokee Sheikh wetu Sheikh Abdallah Daudi, kijana wetu. Ndio hawa wote kina Muhammad Nasr ndio wamefanya kaini. Lakini pia ni toe shukurani kumshukuru Daktari Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi kwa msaada wake katika kipindi chote kile wakati tunafanya mipango ya kumsafirisha kumpeleka India. Ametusaidia sana. Na pia tumshukuru Bwana Salim Ajib kutokana na msaada wake ambaye ametusaidia aliotoa. Mwenyezi Mungu watu hawa Mwenyezi Mungu awahifadhi na kila balaa na aondoshee makero walionayo. Na kila mmoja yoyote yule ambaye alinyosha mkono kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba jambo la Sheikh Abdallah Daud linakwenda vizuri. Wallahu waliyut tawfiq.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.